Lakini pia vile vile kuna baadhi ya watu naona kama kwa jina jepesi sana ambalo litakuwa lina heshima ndani yake kuwaita wajinga, majahili. Katika kauli ambazo nimezipata kwamba kuna jahili mmoja ambaye yuko hapa mjini ambaye ametoa kauli kwamba hivi karibuni mtume wa masalafi atakuja. Kwa hiyo masalafi watampokea mtume wao. Hii ni kalima ya takfir, kalima ya kufri, kuonyesha kwamba huyu bwana ima anaitakidi utume unaendelea au ni kadiani. Na kama amezungumza kwa ujahili, alikuwa hajui kama amezungumza neno la kufuru, nitakiwa afanye tauba ya wazi juu ya neno hili baya ambalo amelizungumza. Kwa masalafi wana mtume wao, akiwa anamkusudia Abul Fadli Qasim Mafuta kwamba ni mtume wetu. La haula wala quwwata illa billah. Neno baya sana hili, na kama ukitaka kuliandika labda utumie kinyesi sijui cha mtu gani, cha mwehu pia hakifai kuandikia neno hili. Neno chafu kabisa amelitamka mtu huyu. Katika hii dawa Qasim Mafuta ni nani? Ni mwalimu kama walimu wengine, ni mwalimu kama walimu wengine, na ni muumini kama waumini wengine. Na ndiyo maana hapa hayupo na mambo yanakwenda. Ni mwalimu kama mwalimu wengine. Au kitu gani kimepungua? Na inaonekana kama angekuja basi angesema mtume wao kaja, angefurahi zaidi. Lakini hili ni neno chafu na ni neno baya, na amezungumza neno la kufuru. Kama ni mtu ni shekhe, basi lazima andamwe, atubie katika hilo neno lake kwamba amelizungumza kwa ujinga, ni chuki tu imempelekea kwamba imezidiwa. Manake kuna wakati mwingine chuki ikizidi, mtu anadhihirisha yaliyoko ndani ya moyo wake, basi anaweza kuzungumza maneno ya ajabu sana. Na yote hii ni katika kutafuta kuitia matope da'wa hii almubaraka. Dawa hii haizuiliki, yani ukitaka kuiziona kwa mwehu tu. Huwezi kuzuia dawa inayokwenda kwa ilmu, utazuia vipi? Watu wanachokisema ama wanachokifundisha kina hoja na dalili ya wazi, ambapo kila mwanadamu mwenye akili akisikia anaelewa. Utawazuia watu kwa njia gani? Hii ni dosari ya kwanza mbaya, na tutaona hapa mbele namna ya kuwakufurisha watu kuko namna gani. Lakini pili, mtu huyo pia amezungumza kwamba masalafi wanamsema vibaya Sheikh Nasr Bachu rahimahullah. Salafi gani aliyemsema vibaya? Hakuna. Hakuna. Na wanamheshimu kama ni shekhe, bali wale waliomtembelea wametuelezea namna alivyokuwa mtu mwenye kuikubali dalili na mwepesi wa kurejea. Allah amrehemu na alitie nuru kaburi lake. Sasa haya ni maneno kwa sababu watu wa Zanzibar wanampenda Sheikh Nasr. Ukimwambia kwamba hawa watu wanamchukia huyu, basi na wenyewe wataichukia dawa hii. Lakini haya ni maneno ya mtu mrongo ambao mdomo wake umejaa uchafu wa urongo. Ningekuwa namjua jina lake ningemtaja, lakini bahati mbaya walionigusia hawajanitajia jina lake, ni wenyeji washamjua. Na hapa ikifikia ndo kuna baadhi wanasema, unaona hii dawa ilivyokuwa kwa kusema watu. Sasa huyu naye ni mtu wa kuachwa, huyu ni mtu wa kubainishwa ili arejee nyuma na akiri kama kafanya makosa makubwa sana kutamka maneno machafu kama haya. Na sisi kuwazungumza labda watu wa tablighi, Ikhwani almuslimina, hawa jamaa wa takfiri. Ndio dawa inapokwenda hivi, si tunataka watu wakae kwenye njia. Sasa hii dini ishaingiliwa na takataka nyingi. Kama yule mtu alileta karatasi hapa kusema nyinyi masalafi mnafanya daura siku tatu na tablighi wanatoka siku tatu. Tofauti iko wapi? Tofauti mbona kubwa tu. Kwani Muhammadi wakiwa wawili alafu mmoja anavuta bangi mwingine havuti, watakuwa sawa sawa? Mbona wote Muhammadi tu? Hata wote sio Muhammadi, mfanana majina tu. Mimi siku tatu za kuwafundisha watu dini, wewe siku tatu za kupiga porojo tu. Hauamrishi maarufi wala haukatazi munkar, kwa sababu asli ya maaruf at-tauhid wa tibai rusul, na asli ya munkar ashirku wal bid'a, vyote uko navyo. Sasa wewe unafanya dawa gani? Wamtoa mwanamke Dar es Salaam hana mahrim, au katoka Bukoba au katoka Tabora mpaka Zanzibar, amekuja kwenye jitimai, yeye na nani? Kasafiri bila maharimu yake. Hii jambo lazima likemewe. Kwa hiyo tukiwazungumza watu kama hawa ni watu wa bid'a ambao wao hutakiwi kuwategeshea sikio lako ukawasikiliza, na hakuna manufaa katika kukaa nao. Toka na jitimai mara 200 hautakuja na faida zaidi ya kusimulia visa vya Bunuwasi. Mbona nyie pia siku tatu? Leo ni siku ya ngapi hapa tuko? Leo siku ya ngapi? Jumatano, Alhamis, Ijumaa, leo Jumamosi, na kesho pia tupo. Ni tatu hizo, sio tatu. Sasa sisi hatujatoka siku tatu, alafu hata kama tumetoka tatu, tujalie tumetoka tatu sasa. Sasa kila mwezi tusijalie kwa siku tatu, lakini sio za kila mwezi siku tatu. Na wenyewe kila mwezi siku ngapi? Siku tatu, au sio hivyo? Au nyewe hamjatoka? Hamna buruzugu humu ndani? Ama siku 40 ama miezi 4. Kwa sababu ni dawa imejengeka katika msingi wa jahali, kwa msingi wa ujinga. Ukitoka siku tatu ukirudi nyumbani kwako unakuja kuwasimulia mke wako na watoto. Faida ya kutoka siku tatu, unaona sponji ukiliingiza kwenye matope ukalikamua linatoa nini? Matope. Ukiliingiza kwenye mafuta ukalikamua litatoa nini? Mafuta. Sasa wewe tunakutoa siku tatu uende kule ukajifunze juhudi ya Bwana Mtume. Ukirudi huko utakuwa unakamua ile juhudi, au sio? Sasa unaikamua ikiisha unafanyaje? Unatoka tena ukaongeze tena kukamua. Kwa sababu husomi. Sisi tunajua sponge kazi yake ni kusafisha uchafu, au sio? Sasa wewe haujapewa mfano mzuri. Unatakiwa utoke uende ukasome. Uri uje ufanyie kazi uliyoyasoma na uwasomeshe wenzako. Na ndio dawa itakwenda. Na ndio maana unaweza kumuona mtu katoka miezi 4 mara tatu, kaenda Hindi ya Bangladesh, anakuja anazungumza Kikurdi kama anazungumza Kiswahili, lakini ukimuuliza katika arkanul Islam ya kwanza ni ipi, atakwambia shahada mbili. Kwa nini ziwe shahada mbili? Na vinavyoshuhudiwa ni viwili, afu anaabudiwa mmoja. Hajui. Na huyo buruzugu huyo aliotoka miezi 4 siku 40 Mhindi ya Bangladesh, kwa sababu hajasoma, hata ukimpa mtoto ambaye amekaa darasani siku tatu tu wa kisalafi, akimuuliza maswali hawezi kujibu. Sasa mimi nakumbuka tulipokuwa katika mazungumzo nao, mwanafunzi wetu mmoja alimuuliza yule shekhe. Yule shekhe amesema yeye kamaliza jamia. Yeye kamaliza jamia ya kitablighi. Mwanafunzi akamuuliza ni ipi tofauti kati ya tauhidur rububia na tauhidul uluhiyya? Jasho limtoka. Hajui. Akamuuliza Mtume alipotoka Maka kwenda Madina, sababu ya kufukuzwa Maka ilikuwa ni tauhidi ipi?
aliyokuwa anaitangaza, hajui. Sasa unajua hizi wamegawa wanachuoni tu, hii sijui rububia, hii sijui tauhid, uluhia, sijui asma wa sifati, hiyo wamepanga tu wenyewe, lakini mtume hajafundisha, hajui. Watu wote msikitini wakacheka kwamba shekhe kamaliza jamia ya kitablighi alafu hajui aksamu tauhidi wala taarifu zake hazijui. Sasa watu kama hawa utakapowazuia jamii ya Waislamu wasiwakurubie, si ndio umewaokoa? Njia ya kuinusuru jamii ni kuwazungumza watu kama hawa kwamba dawa hii ni dawa imesimama katika ujahili. Ama dawa ya watu wamekusanyika, wengine fikra yao ni kujenga mashule, kutafuta pesa, hawa wafanya biashara, hamna shida ya kuzungumza nao kuumiza vichwa, kwa sababu wenyewe fikra yao tuwe na mashule yetu na mahospitali yetu, na walishajenga na mpaka leo hawajafika mwisho, kwa sababu pesa haifiki mwisho. Mwisho wa pesa nkufa tu, au sio? Kila siku wanatafuta pesa. Watu kama hawa kutahadharishwa ni kitu cha kawaida, na ndiyo dini itakuwa safi. Sasa huyu mtu ima atakuwa ni katika hayo makundi, labda ameguswa katika hii dawa, au anaona kila siku wafuasi wake wanazidi kupungua. Kitu gani atasema kuwazuia watu wasiende kuisikiliza daura kama hii mubaraka? Akaona azungumze maneno kama haya kwamba hawa masalafi wanamsema vibaya Sheikh Nasr Bachu. Tunasema sisi tunamsema vizuri na tunamuombea dua, na walillahi alhamdu wanafunzi wake wanasimamia dawa hii, na tunaamini inshallah baada ya muda hii Zanzibar itakuwa sio ile ya kidarueshi, itakuwa Zanzibar ya kisalafi, wakitaka na wasipotaka. Na sisi Wanyamwezi na Waha na Wagogo tutakuja humu, tutatembea kifua mbele na tutasema kwa sauti kubwa, kwa sababu ni kwetu hapa. Ukisema wewe Mzaramu utatufundisha nini sisi dini? Una dini gani? Kwani dini haifundishwi na kabila? Dini haifundishwi na kabila, dini ni dalili. Hata kama unazungumza Kichina, ukifika kwa masalafi wenzako hakuna Uchina tena, pale ni usalafi tu, dini inakwenda mbele tu. Kwa hiyo kama kuna kasumba za Kizanzibari zasema watu wa bara hawawezi kutufundisha dini, sasa tuwafundisheni leo. Sasa mkitaka mtasoma na msipotaka mtasoma, na dawa hii itakwenda. Sio kama naeleweka vizuri. Kwa hiyo Kasim Mafuta sio mtume wetu. Hili ni neno baya na ni neno chafu. Lakini pia hatuna uadui sisi, wala hatuna chuki, bali tuna mapenzi na Sheikh Nasr Bachu. Lakini huyo aliyesema sisi tuna chuki naye kwa sababu hatumjui. Kama mimi siwezi kumzungumza vizuri, lakini najua kama jamaa zangu wanamjua vizuri, watamchapa vizuri. Mimi nimemsambaza sambaza kidogo tu kumpaka mafuta, sijui kumradi mtu sawa sawa. Wapo wenyewe watakuja kumkarangiza vizuri. Miongoni mwa uovu wa huyu bwana kuwa ameitakidi kusoma kwa mtu yoyote hata kufikia kusema kuwa ati Abu Huraira radhiallahu anhu yeye amesoma kwa sheitani, akitolea ushahidi hadithi kwamba huyu bwana anasema yafaa kusoma kwa mtu yoyote, akitolea ushahidi dalili ya hadithi ya Abu Huraira aliyotakiwa alinde Baitul Mali, akasema ni vipi sisi tukatazwe kusoma kwa yoyote? Kwa Abu Huraira alisoma kwa sheitani. Uongo huu. Abu Huraira hajasoma kwa sheitani au hajaelewa maneno. Na Mtume alimbainishia Abu Huraira wakati sheitani amekuja na akamueleza baada ya Abu Huraira kuwa amemkamata Akampa faida ya Ayatul Kursi, Ayatul Kursi akamwachia. Swali linakuja kwanza, Abu Huraira ile aya ilikuwa haijui, alikuwa anaijua? Ile Ayatul Kursi Abu Huraira alikuwa anaijua, alikuwa haijui? Alikuwa anaijua. Sasa alimfundisha nini? Au alimueleza faida ya matumizi yake? Na pia Abu Huraira alipomwambia Mtume, Mtume akamwambia amesema kweli, lakini ni nani? Jiturongo la kupindukia hilo. Unafikiri Abu Huraira alisoma mara ya pili? Alisomeshwa nini mara ya pili? Hizi ndio hoja za mtu akishaishiwa na maneno ya kusema. Bado mtu huyu kama ni shekhe, watu wasiendi kusoma kwake na wala wasimsikilize, kwa sababu mtu muovu hafai kusikilizwa. Na watu wanapotahadharishwa kwamba msisome kwa watu fulani, manake wale watu wana madhara. Ile tabia mtu kusema mimi bwana na akili bwana, kwa hiyo mimi nitayachuja tu maneno mazuri na mabaya. Utachuja vipi wakati hauna chujio? Chujio la kuchujia huna, utachuja vipi sasa wewe? Ndio maana unatahadharishwa. Watu hawa ni watu wenye shubuhati nyingi, usiwasikilize kwa sababu utaharibu dini yako. Kwa hiyo wewe kutahadharishwa na watu kama hawa ndio msingi. Katika misingi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, watu wa bid'a ni kukaa nao mbali, na watu wa ahwa ni kujiweka nao mbali, kwa sababu wana madhara makubwa katika dini yako. Na bahati yake hatuishi hapa. Tungekuwa tunaishi hapa angekanyagwa vizuri zaidi huyo. Mpaka waliomsikiliza pia wamuone kama ni jahili.